Ni taswira kamili katika hospitali za Rukuma, Bibirioni na Thogoto baada ya kutelekezwa kwa takriban miaka 8. Kusitisha kwa hospitali hizo kukiweka mamilioni ya wakazi wa Kiambu hatarini, kwani lengo kuu halikuafikiwa. Lakini je, gavana wa sasa wa Kiambu Paul Kimani Wamatangi ana mpango upi kuhusu miradi hiyo muhimu?
I mopped together all those contractors who are building our main facilities which had been stalled. From Lari, my friend from Lari, Bibirioni, where we have the level 4 hospital going on, Thogoto, which was stalled, and Githunguri. Those were the facilities that were ongoing. I've roped in all, mopped all those gentlemen, and we have paid them.
Kulingana na Wamatangi, tayari serikali yake imeweka pesa ya kukamilisha ujenzi wa hospitali hizo.
Not put premeditating or wishing that something will happen, we are able to build. We have the funds. When we have advertised, we first lock the funds to get those jobs done, and so we'll be able to do that.
Kwa upande wao, wanakandarasi wanaoendesha miradi hiyo wamedokeza kumaliza ujenzi kwa muda usiozidi miezi 6, kwani utata wa fedha umetatuliwa.
We're planning to give to hand over after four months. That is the block A. Then of the block B, after 6 months. So after 6 months, we'll be able to give the project to Bibirioni people.
Wahudumu wa afya nao wakieleza matumaini makubwa ya sekta ya afya Kiambu kuimarika endapo hospitali hizo zitakamilika na kuwekwa vifaa vya kisasa vya matibabu.
Like maybe if the one of the services to be available is surgery, surgical services, x-rays, that will be able to reduce the number of referrals going to Tigoni level 4 hospital.
Paul Njau, K24, Kiambu.